Bana, tarehe 9 mwezi wa kwanza ni siku ya kuzaliwa mwanadada Anerlisa. Anerlisa ni mwanadada na ambaye anaishi Kenya, ni ex wake msanii kutoka Tanzania Ben Pol. Nadhani nikisema Ben Pol hakuna mtu ambaye hamfahamu. Na Anerlisa ameingia kwenye mahusiano na Ben Pol, wakafikia stage ya kufunga ndoa, lakini baadaye ndoa yao ikaja ikavunjika, ikawa hivyo. Okay. Na ilikuwa kimya na kila mtu alikuwa akitazama kwamba labda huenda wameachana na Ben Pol, mbona hatuoni kitu chochote au watarudiana? Maana mapenzi ya siku hizi unaweza kusikia watu wamegombana mara wanarudiana, lakini tumeona ukimya umeendelea kutawala kwa Ben Pol, hajatambulisha mwanamke mwingine wala Anerlisa naye pia hajatambulisha mwanamume mwingine. Imekaa hivyo kimya kimya, lakini kuna picha ambazo zilianza kutokea nyuma. Kuna siku kabla ya tarehe 9 nyuma kuna picha ambayo aliposti Anerlisa yuko na kijana ambaye muonekano wake ukimtazama kama Ben Pol, na watu wakaanza kushusha komenti zao pale wakimdhania yule na wakimfananisha kama Ben Pol, na huenda inaonekana kabisa yani mwanadada Anerlisa anapenda type za wanaume kama Ben Pol, kwa sababu hata huyu anaonekana hapa ambaye yuko naye karibu hivi, yupo naye karibu hivi suni tu zimeanza kuonekana picha ambazo anaposti mara nyingi kama zinakuwa kama zinashabiana kwamba ni mtu ambaye yuko naye karibu. Hata ukiangalia kwenye hii sherehe yake ya birthday, huyu mtu alikuwepo pembeni na alikuwepo pamoja na familia yake, na picha siku kadhaa nyuma kabla ya sherehe aliposti picha wakiwa kwa pamoja na huyo mkaka ambaye anafananishwa kama Ben Pol. Aliposti picha ya mkaka huyo ambaye anadhaniwa anafanana kabisa na msanii kutoka Tanzania ambaye ni Ben Pol, na kuandika caption ya family. Family akimaanisha family. Watu tukushangaa, lakini kwenye birthday yake anaonekana kabisa huyo ni mtu ambaye yuko pembeni kama boyfriend wa mwanadada ambaye mwenye shughuli ambaye ni Anerlisa. Anaonekana kabisa Anerlisa bwana, yeye anapenda kuzama watu wa type hiyo, ndio maana amechukua kama part 2 ya Ben Pol. Jamaa anaonekana kashikilia goma hilo, jamaa anaonekana kabisa yani yuko katika mahusiano na mwanadada Anerlisa, kwa sababu tunamuona ukaribu wake unaenda unazidi zaidi na zaidi, na matukio ya sasa hivi yanaendelea kuonekana akiwa karibu na kijana huyo. Iko hivyo. Bana, sisi tunaona kabisa kwamba hili ni penzi jipya kutoka kwa Anerlisa ambaye ni ex wake na Ben Pol. Naona huko atakuwa tayari kaishapata mrithi wa msanii kutoka Tanzania Ben Pol, Ben Paula. Bana, iko hivyo. Sijui Ben Pol ataichukuliaje na sijui wa Tanzania mnaichukuliaje, lakini imeisha hivyo, yani kwamba alikuwa kimya nini, naona kaamua ku move on. Kama unavyojua mwana Anerlisa alikuwa anampenda sana Ben Pol kiukweli, ukiangalia matukio, ukiangalia mambo ambayo alikuwa anafanya, alikuwa anampenda sana. Hatujui ni kitu gani ambacho kimewagombanisha na mpaka sasa hivi hatujui kwamba ni kipi ambacho kilichokuwa kinaendelea, lakini kwa mambo haya ambayo yanaendelea, basi inaonekana kabisa dada atakuwa ameamua ku move on kwa Ben Pol na kuamua kuanza maisha mapya. Tutaendelea kukusogezea habari zote ambazo tutaendelea kuzipata hapa hapa Digital Magazine. Kikubwa usisahau tu kusubscribe Digital Magazine ili uendelee kupata update zote. Shine.